Kubwa kwa yule binti. Kwa hiyo mwisho wa siku binti akimwambia sio type yangu tuachane, anajikuta anaumia.
Okay.
Kwa namna ya kutafsiri maumivu kwa hawa wawili iko tofauti.
Okay.
Lakini sasa inapofikia wakati mnatakiwa kuachana, ni bora kila mtu akakubali kuachana kwa sababu huwezi kulazimisha mambo. Sasa turudi kwenye swali kwamba ni nini sababu inasababisha mahusiano mengi yanavunjika, mnashindwa kufikia lile lengo.
Mm, mm,
Ninaweza kusema sababu ziko internal factor au internal causes na external causes. Kuna zile ambazo wahusika wanasababisha na kuna zile ambazo zinasababishwa kutoka nje, ingawa hizo za nje pia zinategemea na mwitikio wa wale wanaohusiana.
mm.
Sasa mfano wa sababu mojawapo ni kama kuingia kwenye mahusiano bila kuwa na sababu inayoeleweka.
Eh?
Unakuwa na wrong reason ya kuingia kwenye mahusiano.
Haujui umeingia kufanya nini?
Unakuwa unajua lakini sio sababu yenye maana.
Mhm.
Yes. Kwa mfano unakuta labda mko mabinti wanne, huyu anaye mtu wake, huyu ana mtu wake, huyu ana mtu wake, wewe huna mtu.
Mm. Mm. Mm.
Ikifika labda tuseme usiku, kila mtu anaongea na mtu wake.
Hebu subiri kwanza tumsikilize huyu mtazamaji hapa alafu tutaendelea kwenye line ya simu. Halo,
Ndiyo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Leo nimepokea ujumbe hapa kwenye runinga, nikawa naangalia kidogo, kuna tuseme, kuna kama majibu na maswali
Naam, karibu
hayo, kama nimeyapenda kuyazungumzia na mimi
karibu sana.
yanahusiana masuala, yanazungumzia masuala ya kuoana na kuachana.
Mahusiano kabla tujafika huko kwenye kuoana na kuachana, ile hatua ya awali ile.
Ndiyo.
Naam, karibu.
Asante. Kwanza nijitambulishe majina yangu. Mimi naitwa Yoeli Kagumo kutoka Kitaita.
Kutoka
Kitaita.
Kitarita ni wapi huko?
Kitaita ipo mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo.
Okay, karibu sana kutoka Morogoro Gairo.
Asante. Yaani nimesikiliza hayo, ingawa nimesikia, nimeyakuta mazungumzo yako mwishoni mwishoni, ila kama nimeelewa kidogo.
Ndo kwanza tumeanza, sio hata mwishoni, ndo kwanza tumeanza.
Ndiyo.
Naam, karibu. Una lolote la kusema hapo kwa walau kwa dakika moja ili tumruhusu mwalimu aendelee kuzungumza?
Liko nalo.
Naam, karibu.
Kwa kweli mahusiano, ndoa nyingi zinakufa kwa ajili ya kwanza ya kukosa maarifa,
Mhm.
zinavunjika sana. Halafu kingine ni zinakufa kwa sababu ya ufitina wa watu, kwa sababu watu hawatopenda kuiona ile ndoa ina mahusiano mazuri baina mmoja na mwingine,
Mm. Mm.
lazima wataingilia kati, aidha marafiki, ndugu, jamaa na wengineo.
Mhm.
Kwa kweli, ushauri wangu kwa wanandoa, inatakiwa tumshikilie sana Mungu, tuombe sana neno la Mungu ili tusaidie kwenye haya mambo.
Amen. Nikushukuru sana kutoka Morogoro.
Ndiyo,
Endelea kufuatilia tu hapo kwenye runinga yako, nafikiri kuna kitu kingine cha zaidi utakipata, na endapo utakipata utapiga tena simu hapa studio.
hakuna tatizo, nashukuru.
Amen, ubarikiwe.
Haya.
Ndugu yetu ameenda kwenye ndoa moja kwa moja eh. Ulikuwa tuendelee pale ambapo ulikuwa unazungumzia hapo kwenye urafiki huo kwamba haujui unaingia hapa kwa sababu gani.
Yes. Kwa sababu gani? Yes.
Aha. Ulikuwa umefika kwenye hatua ya kwamba ikifika jioni mnapigiana simu, kila mmoja anampigia mtu.
Sasa mnaweza yes. Sasa unajikuta wewe uko na upweke.
Aha.
Umeelewa? Kwa hiyo ule upweke unajifanya na inakufanya na wewe unatamani kuingia kwenye mahusiano.
Oh yeah.
Ngoja mimi niseme from my personal experience.
Mm.
Nakumbuka wakati nasoma mdogo mdogo tu hivi nasoma sekondari.
Mm. Mm.
Nilikuwa na marafiki ambao tukikaa, yani kila mtu anasema stori za mtu wake.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Sasa najikuta mbona mimi ni kama sina cha kuchangia.
Mm.
Na wakati huo niliokoka afu kidogo nikarudi nyuma. Kwa nikawa mtu wa kuimba Bongo Flava na vitu kama hivyo.
Eh. Mm.
Sasa nikajikuta napata marafiki ambao sio wazuri.
Mm.
Kwa hiyo sasa zile stories nikajikuta na mimi sasa na mimi tu nitafute mtu
Ndo sina cha kuhadisia. Eh?
nitafute tu mtu na mimi niwe kama wao. Kwa hiyo nikajikuta na mimi naingia kwenye mahusiano ambayo sina hata sababu ya msingi.
Eh. Ambayo ujue inahusiana na nini. Eh.
Umeelewa? Lakini nashukuru Mungu pia alinisaidia yakavunjika tu.
Oh yeah. Hivi yakivunjika unashukuru?
Kwa hiyo Kwa sababu hakuwa mtu sahihi. Sasa mimi nimeingia kwa sababu sio sahihi.
Ah.
Kwa hiyo lazima nitapata mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu sababu iliyonipeleka sio sahihi.
Mhm.
Kwa hiyo mabinti wengi au vijana wengi wanajikuta wanaingia kwenye mahusiano bila kuwa na sababu maalumu inayoeleweka.
Mm. Oh yeah.
Lakini kitu kingine ni kuwa na expectation kubwa, yani matarajio makubwa sana.
Mm.
Unakuta labda una rafiki yako ana mtu wake anafanya kazi wizara ya ardhi huko, anamlipia kodi, anafanya vitu vikubwa.
Mm.
Kwa hiyo wewe unasema na mimi niwe na mahusiano ili nipate mtu wa kunifanyia vitu hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unatafuta mtu ukitegemea kwamba na yeye atakufanyia vitu vile.
Oh yeah.
Alafu unaingia kwenye mahusiano hawafanyi vile vitu. Kwa hiyo matarajio yako yanakuwa hayajafikiwa, unajikuta unatamani kuvunja yale mahusiano.
Mahusiano.
Kwa hiyo matarajio makubwa pia yanasababisha mahusiano mengi kuvunjika. Ingia ukiwa na matarajio halisi, usiweke matarajio makubwa sana kiasi cha kwamba hujajua mtu ambaye utakuwa naye ataweza kuyafikia au la.
Mm. Mm.
Lakini jambo lingine ni swala la uongo.
Mm.
Uongo unafanya mahusiano mengi sana kuvunjika.
Okay.
Unakuta labda mkaka anampenda mdada ambaye mdada yuko juu labda kiuchumi, anafanya kazi nzuri, afu mkaka let's say anabeba mizigo sokoni.
Mhm. Mm.
Ili ampate huyu dada inabidi adanganye kazi. Umeelewa?
Eh?
Kwa hiyo mahusiano yanaenda mwisho wa siku.
Hebu subiri, subiri kwanza hapo hapo kwenye uongo hapa, kwamba yani kuna watu wanaamini kabisa kwamba nikisema ukweli haitokei, haikui.
Haiwezi kutokea. Unakuta, yes, unakuta mdada labda ana maisha mazuri, umeona.
Mhm.
Sasa mkaka kabla hata hajamfuata anajiwekea imagination zake kichwani, huyu nikimfuata nikimwambia uhalisia wa maisha yangu sita ya hata nielewa.
Kwamba mimi nabeba mizigo sokoni haiendi.
Kwa hiyo cha kufanya hapa ni danganye.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtu anavaa mavazi mazuri, akifika mbele anabadilisha hivyo, yani ili ku pretend kwamba ana maisha mazuri kama yalivyo yule mdada.
Mm. Mm.
Alafu usikute
Ila kwa nini nyie si ndo mnaekaga hizo standard kwamba mimi nahitaji mtu mwenye standard hii, eh? Kwa nini mnakataa? Yani ukikuta mtu kwenye maisha yake halisi, wadada mtaki mtu mwenye maisha yake halisi,
Sasa shida ni kwamba tusigeneralize mambo.
ehe, kwamba kuna makundi maalum.
Wewe cha kufanya unatakiwa umfuate mtu kama yuko tayari kuwa na wewe, hata angalia uwezo uliokuwa nao.
Mhm.
Kuna ndoa ngapi ambazo mwanamke alikuwa na kipato kikubwa kuliko mwanaume, lakini zikafanyika, zikaweza kufanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu kueleza uhalisia wako kwamba mimi niko hivi, aidha utanipenda jinsi nilivyo au hautanielewa jinsi nilivyo, basi nitapata mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona hajakuelewa, ina maana hakuwa wa kwako.
Okay.
Angekuwa wa kwako, angekuwa tayari kuwa na wewe.
Eti kwani hawezi akawa wa kwako alafu ikatokea tu kitu cha kufarakanisha, hata kama yani uamini kabisa kwamba huyu kweli ni wa kwangu huyu, ila kutokana na hiki na hiki anaweza akawa kwako, ndugu wakaingilia katikati wakavunja marafiki.
Sasa Yeah, sasa huko mbele tutakuja kuona hiyo ni moja ya external factor, tunakutana na ndugu na nini na nini, lakini kwenye masuala kama ya uchumi ni jambo la kumweka mtu wazi kwamba mimi ni maisha yangu ni ya hali hii, kwa hiyo aidha utanikubali au utanikataa, kuwa mkweli.
Okay. Mm, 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 okay.
Lakini pia wadada pia wana namna yao ya uongo.
Mm, mm,
Unakuta labda mdada ameshafanya mambo mengi huko, labda ametoa mimba, ametoa kizazi, unakuta hana uwezo tena wa kuzaa.
mm, mm, okay.
Sasa mwisho wa siku hamwambii yule mwanaume ukweli. Kwenye mahusiano kwanza ni lazima tujue kwamba tunatakiwa tufunguke kwa mipaka.
Mm, okay.
Huwezi kusema kila kitu kwa wakati. Yani umekutana na mtu wiki mbili unaanza kumwambia mambo yako yote. Mahusiano yakiwa hayako strong ni yanavunjika hata kama ni wa kwako.
Mm. Eti
Uwezo wa mtu kubeba mambo
usiwe na haraka ya kuzungumzia mambo yako.
ya kusema yes, yes. Uwezo wa mtu kubeba mambo yako mazito unategemea na bondi mliokuwa nayo. Mkiwa na strong bond mnaweza mtu kubeba.
Mm, mkabebeana.
Ndio maana mke na mume, mume anaweza kuua mke akamfichia mume kabisa, yani hata anakamatwa anasema mume wangu hajaua, wakati anajua ameua.
Mm,
Kwa nini? Kwa sababu ile strong bond iliyopo baina yao. Kwa hiyo lazima tujifunze kusema vitu kwa mipaka. Sasa basi, swala la kumwambia mtu vitu vyako pia linatakiwa liwe la mipaka, lakini usiwe muongo. Yani kama kuna shida fulani, subiri mahusiano yamefikia level fulani, sema ukweli, bwana, mimi nina changamoto hii hii na hii. Kuna pastor mmoja anaitwa Kingsley, yuko Nigeria na mke wake.
mm.
Wakati wanakutana, mimi napenda sana kuwasikiza mafundisho yao. Ni kama role model wangu, yani nawafuatilia sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Wakati wapo kwenye mahusiano, yule mwanamke alimwambia kabisa, mimi nina changamoto ya uzazi na nilienda hospitali nikaambiwa kabisa sitaweza kuzaa.
Mm, mm,
Kingsley akamwambia mimi nitakuoa na tutapata watoto.
mhm.
Umeona? Sasa vipi kama huyu mtu angedanganya afu ile Kingsley angekuja kusikia huko nje? Tayari ingekuwa imeshatengeneza doa kwenye mahusiano yao.
Okay.
Lakini unapokuwa mkweli, mtu kama ni wa kwako ataelewa. Kama sio wa kwako akienda, Mungu atakupa mtu mwingine. Kwa hiyo uongo ni moja ya sababu kubwa inayofanya mahusiano mengi yaweze kufanya nini? Kuvunjika. Ndio tunarudi kwenye hilo swala la wazazi, ndugu, marafiki pia wanaweza kuwa sababu ya mahusiano mengi kuvunjika. Unakuta anasema sisi hatutaki mtu wa kabila hili.
Okay.
Sisi hatutaki mtu mwenye kazi hii. Sasa kama kijana ukishindwa kujua nini unataka, inaweza kusababisha hata mahusiano kuvunjika. Kwa hiyo wazazi, ndugu, marafiki pia wanaweza kuwa sababu ya mahusiano mengi kuvunjika. Lakini swala lingine ni kukosa uaminifu. Unakuta wewe una mahusiano na mimi, kwa nini umpate na Eliza? Yaani uko na mimi, uko na Eliza.
Mbona Eliza? Mbona umemtaja Eliza haraka?
Uko na Ana. Yaani unakuwa na mambo mengi. Sasa mimi nikigundua ni rahisi kusema hapa siko mahali sahihi.
Okay.
Kwa hiyo swala pia la kukosa uaminifu inakuwa sababu kubwa ya kusababisha mahusiano mengi kuvunjika.
Okay.
Yes.
Mimi kushukuru kwa hayo. Kwanza tukwamie hapo, alafu tunarejea tusikie pia na watazamaji huko mtaani wenyewe wanasemaje, sababu kuna wengine wameamua kufunguka sababu zao ambazo wenyewe wanajua kwamba hizi ni sababu pia ambazo zinapelekea mahusiano kuvunjika.
Yes.
Moja kwa moja tuungane na wenzetu huko mtaani wakifunguka pamoja na Sonza Kasiani wakimweleza ni namna gani ambavyo ni kitu gani hasa ambacho kinasababisha mahusiano mengi kuvunjika. Sonza kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Dar es Salaam, tufunguke na watazamaji wetu.
Naitwa Fahali, natokea Buza. Ni sababu nyingi ambazo zinazopelekea mahusiano kuvunjika katika jamii yetu ya leo, lakini ni moja ni tamaa. Tamaa zinapelekea mahusiano kuvunjika, hususan kwa watoto wa 2000 wa sasa hivi. Yaani asilimia kubwa sana wanapenda sana fedha katika mahusiano yao na wenzi wao.
Mimi naitwa Rahma maarufu kama Mama G kutoka Temeke Mwisho stendi. Mimi naona mahusiano ya ndoa labda ya familia yanavunjika kutokana na changamoto za maisha. Changamoto za maisha zinakuja vipi? Unaweza kukuta labda mama kanyooka, baba anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mama utakuta anapata msuguo wa roho, yani tafrani nini, ndio maana anaamua kujitenga, kuwa single mother, kuamua kuwa na maisha yake peke yake, kujifanyia biashara zake ndogo ndogo, ujasiriamali na kulea watoto wake wapate elimu na maisha bora ya baadaye.
Jina naitwa Faisal Ahmed. Kwa ujumla, kwanza mahusiano yote yatavunjika kwanza hekima ikishuka. Yaani hekima ikiwa chini lazima mahusiano yatavunjika. Iwe ya kibiashara, iwe ya familia, iwe ya mahusiano, iwe mahusiano yoyote yale. Ka sekta ya biashara nayo usipokuwa na hekima ile unyenyekevu, pia mahusiano yanavunjika.
Mimi naitwa Ena Bryson Musa, ni mkazi wa Chanika lakini nafanya kazi Temeke. Mimi hapa kama mimi kwa mawazo yangu au kwa akili zangu, ninachosababisha mahusiano kuvunjika, jambo la kwanza inakuwa ni uaminifu. Kwa sababu uaminifu ndio unajenga maisha na ndio unajenga mwendelezo wa kuwa pamoja au kufanya kazi kwa pamoja. Mfano mimi nimempa mtu biashara yangu anisaidie kuifanya, nikitegemea kwamba atafanya kwa uaminifu na kwa maadili, lakini unapokuta ile biashara ameiharibu, ina maana uaminifu hapo ni lazima uvunjike. Au upande wa ndoa, kama vile ukawa na baba watoto, alafu baba watoto analeta mambo ambayo sio, lazima uaminifu hapo utakuwa hakuna na lazima utavunjika, kwa sababu hakuna kunakuwa hakuna tena nini uaminifu katika ndoa. Kwa hiyo ndoa ile lazima itavunjika au itakuwa ya migogoro kila wakati na kila siku.
Na nadhani umewasikia, umesikia mawazo yao, umesikia kile ambacho wanakiona wao kwamba kuna moja nimelichukua hekima pia kumbe ipo kwenye mahusiano.
Ndio.
Ni kweli. Sasa kwenye hekima tunazungumza kwa habari ya maarifa. Yes, maarifa yanaleta hekima, yanamfanya mtu ajue kipi sahihi na kipi kisicho sahihi.
Sahihi. Okay.
Unakuta mtu mwingine anaingia kwenye mahusiano hana maarifa yoyote. Unajua, unapokuwa na maarifa unakuwa unajua hizi ni red flag kwenye mahusiano.
Okay.
Yes, hapa natakiwa kuondoka. Lakini unakuwa unajua haya ni mambo ya kawaida kwenye mahusiano, tuna namna tunatakiwa tuyasuluhishe. Kwa hiyo maarifa ni kitu cha muhimu sana. Maarifa ni kama kusoma vitabu, ni kama kusikiliza watu waliokutangulia, kusikiliza mafundisho ya watu wengine, kwa sababu yale ndio yatakupa ufahamu na hekima ya kujua namna nzuri ya kuhusiana na mahusiano yako yakaweza kufika mbali.
Okay.
Lakini pia amezungumza kwa habari ya tamaa, eh? Yes. Hiyo pia inaweza kuwa sababu. Lakini hii inakuwa sababu kwa sababu hasa mabinti hawataki kujishughulisha. Yaani unakuta binti yuko anaingia kwenye mahusiano anataka mwanaume ndo awe source of income.
Yaani hapo hapo tulia kwanza, hapo kazia hapo. Hapo hapo kesha napo hapo hata kidogo angalau. Eh? Watu wanageuzwa vitega uchumi huko.
Yes, anataka yani mwanaume amfanyie kila kitu. Umeelewa? Sasa ndo unakuta mabinti wanafanyia vitu vya ajabu. Umeona kuna wengine wanabakwa, wengine wanafanywa hivi na vile na vile, ni kwa sababu tu ya kutamani vitu ambavyo wewe mwenyewe wanashindwa hata kuvipata. Wewe kitu ambacho wewe mwenyewe umeshindwa kupambana kukipata, kwa nini unakilazimisha upate kwa mtu mwingine?
Mwenzako akipate? Hebu rudia sentence vizuri.
Yaani kitu ambacho wewe unajua kabisa nimeshindwa kupata gari. Kwa nini unataka upate gari kwa mtu mwingine? Unajua amelipataje?
Haiwezekani.
Unajua fedha zake amezipataje? Kwa hiyo yani mabinti wainuke, wajishughulishe, waache kutegemea. Ndio hii inasababisha mabinti wengi wanatembea na waume za watu. Unakuta mwanaume ameshafanikiwa, amepambana na mke wake huko, amekuwa na maisha mazuri, anasema yes, huyu ndo mwenyewe. Kwa hiyo anaingia kule, mwisho wa siku anatengeneza vita huko ambazo hazina sababu za msingi.
Wanaitwa masponsa.
Yes. Sasa unakuta na mke naye ana mambo yake, mwisho wa siku na wewe unakutana na mambo mazito zaidi. Kwa hiyo mabinti wajishughulishe. Ukijishughulisha hizi tamaa ndogo ndogo utaziepuka, kwa sababu utakuta kuna vitu ambazo wewe binafsi unaweza kufanya nini, kuvimudu, tofauti na kukaa na kupiga simu na shida hii na shida ile, mwisho wa siku unajikuta unakutana na mambo mabaya kabisa.
Mabaya, Okay.
Yes.
Kwenye mahusiano kuna hapa tumezungumzia kwa nini mahusiano mengi yanavunjika. Kwenye kuvunjika haya mahusiano kuna makundi naweza nikasema ni matatu. Kuna anayeacha, kuna anayeachwa na kuna kuachana.
Ndio.
Ni matatu haya, si ndio?
Yes.
Niko sawa kabisa. Tulizungumzie, tuanze na anayeacha. Huyu mtu yeye kuna chochote ambacho anaumia au kuna hali yote inamtokea au ni nini kinachomsababisha kuona kwamba aache kutoka kwa mwenzake?
Aidha unaacha, unaachwa, maumivu yako pale pale.
Yako pale.
Hasa kama nilivyosema mwanzo, hasa kama uliwekeza au ulimpenda huyo mtu. Ila kama hukuwekeza, hukumpenda huyo mtu, huwezi kuumia.
Huwezi kuumia.
Yes. Unawezekana ndio hukumpenda, lakini kuna vitu uliwekeza. Sasa mfano umewekeza hata fedha. Zile fedha ungeweza hata kufanya biashara huko. Kwa hiyo lazima utaumia kama wewe ni mkaka. Lazima utafanya nini? Utaumia. Kwa hiyo maumivu yako pale pale kwa sababu umeshapoteza muda, umeshapoteza fedha
Hata kama wewe ndio unaacha.
Hata kama wewe ndo unaacha, si kuna vitu umesha invest pale. Hivyo vitu ungeweza hata kusaidia ndugu zako huko. Lakini kwa nini ulifanya kwa huyu mtu alafu mwisho siku ukaacha? Inawezekana ndio una sababu zako strong na nini na nini, lakini maumivu huwa yanabakia vile vile kwamba umeacha na kuna vitu tayari ulishaviwekeza hapo.
Nimekuwa nakufuatilia sana, unazungumza na vijana na makundi tofauti tofauti. Wewe unafikiri ni kwa ajili gani mtu anaacha? Yaani anaacha mwenyewe kwamba mimi naondoka pale.
Kila mtu anapenda kuthaminiwa. Kila mtu anapenda kuwa mahali ambapo atapewa thamani. Sasa mwisho wa siku unajikuta upo kwenye mahusiano ambayo hayakupi thamani. Unakutana na mtu anakwambia, yani wewe, let's say mwanaume anakwambia wewe una bahati sana ya kuwa na mimi. Mtu mwenyewe yani ukiondoka kwangu utapata nani?
Hivi.
Niliwahi kukutana na mtu mmoja akaniambia, yani huyu mkaka ananiambia mimi sina shape, sina nini. Eti kwamba baada ya kuachana sasa hata kwamba siwezi kupata mtu mwingine na vitu kama hivyo. Umeelewa? Sasa unakuta mwingine anakutamkia hayo maneno tayari mpo kwenye mahusiano na anakutamkia hayo maneno. Kwa hiyo unajikuta huoni kama unathaminiwa mahali hapo. Sasa kwa nini uendelee kukaa? Ni lazima uchukue hatua nyingine uweze kutafuta maisha mengine. Kwa unapojikuta haupewi thamani kwenye mahali ambapo ulitegemea utapata thamani, ni Yaani hapo ni njia rahisi kabisa, mtu anaamua kuondoka.
Hivi kukompea ni mbaya kwenye mahusiano eh?
Kukompea kwa namna ya
Yaani kwamba mtu anakukompea na mtu fulani, yani angekuwaga fulani.
Inauma, kwa nini akukompea? Ina maana yule ameshamuona ni bora kuliko wewe.
Na anakwambia waziwazi.
Inaumiza sana. Tena hasa wanaume ndio wanaumiaga zaidi.
Inaumiza.
Kwa nini unikompea na mtu mwingine? Ina maana mimi sina kitu chochote kizuri ambacho unaweza kukiappreciate mpaka unataja mtu mwingine. Ina maana wewe kama ni mtu ambaye uliwahi kuwa naye mahusiano, ina maana bado unampenda yule mtu, moyo wako upo kwa yule mtu. Kwa nini useme kwangu? Kwa hiyo ni kitu kibaya, kinauma kwa kweli.
Kwa hiyo unaweza ukaamua kuacha kwa ajili tu umekosa thamani.
Ni kweli kabisa.
Inawezekana. Okay. Anayeachwa tumzungumzie.
Anayeachwa anaumia zaidi.
Eh?
Anayeachwa anaumia zaidi kwa sababu ameachwa kwa kipindi ambacho alikuwa anamhitaji yule mtu. Unajua mtu anapoacha, hasa wanaume. Mwanaume anapoacha hakurupuki eti nimekuacha leo. Yaani ni kitu ambacho alishakipitisha kwenye ubongo wake. Afu wanaume huwa hawasemagi. Huwa hawasemagi, ila mwanaume hapana.
Kumbe. Sisi tunasema bwana. Tunasema.
Wanaume wengi hawasemagi. Mwanaume akikupenda atakufuata, atakwambia. Ila kwenye kuacha utaona tu matendo. Yaani kwamba alikuwa anakupigia simu, utaona sasa kila saa niko busy, niko busy.
Hazipigwi.
Vipi uko busy mbona?
Sasa kweli niko busy.
Kazi ile ile unafanya. Hakuna kilichobadilika. Yaani kipi kinakufanya uwe busy sasa hivi ambacho kilikuwa hakikupi busy mwanzo?
Nimeongezewa majukumu.
Kama unafanya kitu kile kile, let's say.
Nimeongezewa majukumu kwenye kitu hicho hicho.
Sasa hapo hiyo
Hayo natoka nilikuwa niko ofisini saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nimeambiwa sasa hayo sasa hivi utaanza kuwa kuingia kwenye vipindi vya usiku.
Yaani pamoja na hilo yote kwamba hujapata muda wa kuwasiliana na mtu yote siku nzima, kiasi cha kwamba ushindwe kunitafuta mimi hata kama ni usiku wa manane, ushindwe kunitafuta mimi tukawasiliana.
Ndio.
Yaani
Tunarejea hapo, tunarejea. Kwenye line ya simu, hello. Mtazamaji, habari ya asubuhi.
Hello.
Hello, karibu sana. Naongea na nani kutoka wapi? Hello.
Nakusikia.
Naam, naongea na nani kutoka wapi? Tafadhali ukiwa tayari utarudi tena kupiga simu yako, lakini tafadhali sana unapopiga simu yako hakikisha kwamba sauti ya runinga yako ipo chini kabisa na tuweze kuelewana. Sikiliza kwenye simu na sio kujisikiliza kwenye runinga yako. Tulikuwa hapo kwenye wazungumzia kwenye huyu mtu ambaye anaachwa, ukamgusia kwamba wanaume eti hawasemi, kitu ambacho mimi nimesema tunasema.
Anaachwa. Mnasema lakini
Na ni kweli tunasema, na ukazungumzia kwamba mwanaume ni mtu wa vitendo zaidi, anafanya kwa vitendo. Okay, tumsikilize kwanza huyu mtazamaji hapa. Hello. Hello. Naona simu yake imeondoka. Karibu tuendelee kuzungumza.
Sawa. Kwa hiyo wanaume na wanawake ndio hivyo, tuko tofauti kwamba yeye anaweza, wachache sana huwa anasema, ni kweli wapo wanaosema lakini wachache. Wengi huwa wanafanya kwa vitendo, mwisho wa siku ndo labda anakwambia, lakini alishakuwa ashatangia zamani sana. Yes.
Kwenye line ya simu, hello. Hello.
Mpendwa mteja, simu ya
Okay, changamoto. Tuendelee hapo.
Sawa. Kwa hiyo anayeachwa anapata maumivu zaidi kuliko hata anayeacha. Kwa sababu tayari alisha kuna namna fikra yake ilikuwa kwamba inawezekana huyu ndo mwanamke wa maisha yangu, inawezekana huyu ndo mwanaume wa maisha yangu.
Okay.
Bora wewe unayeacha, inawezekana kuna mtu ushamuona huko tayari.
Hivi eh?
Sasa mimi sasa nawaza tena kwanza safari mpya kupata mtu mwingine ni changamoto. Kwa hiyo mimi nakuwa na maumivu mengi, maumivu ya kuachwa, maumivu ya kufikiria napata tena mtu mwingine, wewe mwenzangu labda ushaona huko nje, mimi sijui. Kwa hiyo maumivu yangu yanakuwa makubwa mno. Alafu kwa wakati ambao umeniacha sijajiandaa, umeelewa? Kwamba yani inawezekana kuna vitu fulani nilikuwa nakutegemea, umeelewa? Ingawa sio jambo sahihi. Sasa umeniacha alafu sijajiandaa kuweza kuovercome vile vitu ambavyo wewe nilikuwa nakutegemea. Kwa hiyo maisha hapo kidogo lazima yafanye nini? Yayumbe. Ndio unakuta binti labda alikuwa anamtegemea mwanaume kama sponsor wake, alafu mwisho wa siku anamwacha. Kwa hiyo kidogo kuna vitu vingi vinayumba kwa anayeachwa zaidi ya anayeacha.
Eti kuachana Kuachana ni mnakaa chini makubaliano ya watu wawili.
Kuachana sasa lazima awepo ambaye alikuwa ameshaacha tayari. Kwa hiyo hii ni ile kundi ya aidha mmoja aliacha au mmoja aliachwa, lakini inaingia kule, kwa sababu hakuna kwamba tunakaa eti sasa tuachane. Wewe unaniambia sasa tuachane, na maana tayari ulishaniacha kwenye moyo wako tangia zamani. Kwa hiyo huu kwenye kuachana ni kitendo cha kukubaliana kwamba okay, umesema tuachane, sawa, niko tayari tuachane. Tofauti na wewe ukisema tofauti na kundi la kwanza wanasema anayeachwa. Anayeachwa anaweza akaachwa lakini yeye hayuko tayari.
Okay.
Umeelewa? Anayeacha yeye yuko na utayari. Lakini kuachana ina maana sisi wote wawili tuko na utayari. Umesema tuachane na mimi napokea kweli tuachane. Kwa hiyo aidha mimi nimeachwa au wewe umeniacha, wote tumeachana kwa sababu tumeingia kwenye utayari kwamba tufanye nini? Tuachane. Lakini kundi la kwanza na la pili mmoja hapo anaweza asiwe na utayari.
Okay.
Ya, ndo tofauti yao inakuja hapo. Kwa hiyo maumivu yanabaki pale pale. Nimeachwa, umeniacha, wote tutaumia, lakini ni kweli kwamba tumekubaliana lazima tufanye nini? Tuachane. Tofauti na mtu ambaye hajakubali. Unajua mtu ambaye hajakubali kuachika anakuja na drama nyingi, unakuta mwingine anaanza kurudisha mashambulizi na vitu kama hivyo. Lakini tukishakubaliana kwa sawa, kila mtu a move on na maisha yake, inawezekana kuna mtu sahihi huko mbele Mungu amemwandikia, amekuandikia wewe na mimi.
Okay.
Kwa hiyo tunaachana tu kiamani yani.
Kwani hatuwezi tukakaa tukakubaliana bana, sisi mpaka hapa tulipofika, sijakuacha moyoni mwangu wala haujaniacha, ila tumekaa tumekubaliana kwamba hapa tulipofika sisi hatutoboi.
Sasa ni kuachana tayari huko.
Si ndio tunakubali yani, sijaamua. Umesema kuachana lazima kuna ambaye ameshaacha kwanza. Hatuwezi tukakaa tukakubaliana tulivyo kwamba ikiwa fresh kabisa kila mmoja na upande wake.
Sawa, haijalishi ni sababu gani imetokea, hata kama bado tunapendana au hatupendani, lakini the moment unapokuja na kuniambia kwamba hapa tulipofikia imetosha, yamkini tumeshindwa kutoboa kufikia malengo tuliyofikia, au yamkini kuna vitu fulani umeona ambavyo unaona hatuwezi kuendelea mbele vizuri, yote hiyo inaingia tayari kwenye kuachana, kwa sababu bila kujali sababu kwamba wewe umekuja na idea mezani, tayari hapo ni hatua ya kuachana imefikia.
Okay.
Ehe, kwa si ungesema labda tupumzike alafu baadaye tuendelee ili haya mambo tunakutana nayo tuweze kuyatatua, hapo tunapumzishana. Lakini umekuja kwamba hatuwezi kufikia kule tulipotaka kufikia, ni tayari tumeachana.
Okay. Ulisema pia utazungumzia upande wa external factor ambazo ni pamoja sasa na unaamuliwa na mazingira, unaamuliwa na ndugu, unaamuliwa na marafiki, inaweza ikawa ni sababu ya kuachana. Tukigusia hasa kipengele cha marafiki, tuanze na marafiki. Inawachukua sana wanawake wengi au mabinti wengi kwenye kuamuliwa na marafiki, na sio tu kwa marafiki, hata kwa ndugu. Sasa moja kwa moja tu tuvijumuishe kwa pamoja hapo, inaathiri vipi?
Ni kweli Biblia inasema hivi, Biblia inasema kwenye Biblia ya Kiswahili inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Lakini ukienda kwenye Biblia zile za Kiingereza inasema bad company inaharibu tabia njema. Inapozungumza kwa bad company inahusisha kwa habari ya watu wanaokuzunguka. Umeelewa? Kwa Biblia inajaribu kuonyesha kwamba watu waliokuzungumza, waliokuzunguka wana nguvu kubwa ya kukusababisha uweze kuwa nje ya tabia yako halisi, ikiwemo hiyo. Kwa hiyo watu waliokuzunguka kama ndugu, marafiki na nini na nini, kama wewe mwenyewe binafsi hauna msimamo wa kutosha kujua unataka nini na kujua nini Mungu amekukusudia kwa habari ya mahusiano, ni rahisi sana watu kukutoa nje ya mstari. Kwa sababu kama kijana ukiwa na uhakika huyu ndio mke Mungu aliyenikusudia, huyu ndio aina ya mwanaume Mungu aliyenikusudia, regardless wazazi watasema nini, marafiki watasema nini, labda mwanaume mwenyewe mbona hana kitu, lakini mimi I'm very sure kwamba huyu ndio mtu Mungu aliyenikusudia, kwamba hana hela kwa sasa, lakini Mungu ameshanionyesha huyu ni wa kwangu. Kwa hiyo ni lazima kuna mahali tutafika, tutatoboa. Ukiwa na uhakika huo, hata ndugu, jamaa na marafiki hawawezi kufanya kitu chochote. Lakini sasa we mwenyewe huna uhakika kwamba huyo mtu mwenyewe ni sahihi au sio sahihi, ni upo katikati. Kwa hiyo ndugu anapokuja na kelele zao, marafiki wanapokuja na kelele zao, ni rahisi sana kusombwa na ule upepo. Kwa hiyo marafiki Ndugu, wazazi wana mchango mkubwa sana, lakini mchango unategemea na namna wewe utakavyoitika kwa yale wanayokuambia. Itategemea na namna na wewe una uhakika na yule mtu ambaye unataka kuwa naye.
Okay. Ukiwa na uhakika wewe hauwezi ukayumbishwa na mtu mwingine.
Itabidi yaani utafute namna ambayo wao wataweza kuelewa, kwa sababu
Namna gani sasa wenyewe hawataki? Wewe una uhakika, umeomba, umeonyeshwa kabisa Mungu amekwambia ndo huyu, alafu
unajua Mimi ninaweza kushauri mambo mawili. Kama una uhakika alafu unakutana na wazazi hawako tayari, ndugu hawako tayari, ingia kwenye maombi, kwa sababu kama Mungu amekuonyesha huyu ni wa kwako, basi ingia kwenye maombi, Mungu abadilishe mioyo yao waweze kukubali tu.
okay.
Kama Mungu aliweza kubadilisha moyo wa Farao, itashindikanaje kwa wazazi wako ambao kuna matendo mema wanayo?
Okay.
Wewe fikiria mtu kama Farao alikuwa na moyo mgumu vile, lakini mwisho wa siku ikabidi tu akubaliane na matokeo kwamba Wanaisraeli acha waende.
Okay.
Umeelewa? Sasa ina maana na hata wazazi wako Mungu anaweza kufanya nini? Kuwabadilisha, na ndugu na nini na nini. Kwa hiyo kwanza kwa kuomba, lakini pia tafuta watu wenye hekima ambao wanaweza kukaa chini na wazazi na ndugu wakazungumza nao vizuri. Kama upo kanisani, labda lese mchungaji anajua mahusiano yenu na anajua mienendo yenu na kila kitu, jaribu kuongea hata na mchungaji na watu wenye hekima kwamba nisaidieni kuongea na wazazi wangu, kwa sababu wewe mwenyewe umeshaona umefika mwisho wa akili zako, na mwisho wa siku atakuita kama una kiburi. Yes. Kwa unaweza kutumia watu wazima ambao unaamini wakikaa na wazazi wako wanaweza kuelewa. Kwa mshirikishe Mungu, tafuta watu wenye hekima, watu sahihi wa kuweza kuzungumza nao. Mimi naamini kwa mambo hayo ukimhusisha Mungu inawezekana.
Wakati tunaanza uligusia mambo mengi sana, ukagusia kwa habari ya kujitoa, sawa? Kwenye kujitoa ukazungumzia kwenye maeneo mawili, kujitoa kwa mali na fedha, alafu kujitoa kimwili.
Mawili.
Hii moja nasema sio sahihi kabisa, kujitoa kimwili sio sahihi kabisa. Kujitoa kwa mali na fedha ni sahihi kwenye mahusiano? Nataka jibu moja, sitaki maelezo.
Sasa
Jibu moja tu.
hapo unanifunga.
Mimi nataka jibu moja tu.
Usahihi au kutokuwa usahihi inategemea unatoa kitu cha aina gani. Kwa mfano, kuna kauli wanasema mchumba hasomeshi, umeelewa? Kwa hiyo ukianza kusema kwamba kujitoa kumlipia ada, hivyo nitasema sio sahihi, kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana. Mfano kama mchumba sijui kumnunulia gari, ni kitu ambacho sio sahihi. Lakini vitu kama jamani, kunipa 10,000 ya kusuka, hivi kuna shida gani?
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Hakuna shida yoyote. Unanipa hela ya kusuka, let's say. Labda ninaumwa, sawa, ndio mimi nafanya kazi na vitu kama hivyo, lakini naumwa, nimepungukiwa, kuniongezea hela niende hospitali kuna shida gani? Ingawa sio sheria, sio sheria, lakini sio dhambi wewe kunisaidia mimi kufanya vitu kama hivyo. In case hata kama tukiachana hautaumia sana, tofauti na ukifanya vitu vikubwa, sijui nimekujengea nyumba, nimekufanyia hivi, tumechanga, sijui tumefanya biashara, ni vitu ambavyo hata mkiachana vinaumiza.
Kweli?
Kwa hiyo usahihi au kutokuwa usahihi ni kwamba watu wanaangalia kwenye effect zake, sio kwamba ni
Tusikilize hii simu hapa. Kwenye line ya simu, hello. Hello.
Halo,
Karibu sana. Ni nani kutoka wapi?
Ndege,
Hello.
nakusikia.
Naam, karibu sana.
Nasikia.
Tafadhali ukiwa tayari utapiga tena simu yako. Uko unazungumzia hapo kwenye usahihi hapo.
Yeah, nilikuwa nasema
Mimi nataka jibu moja tu, achana na hayo maelezo mengi kwamba inategemea ni nini au nini.
sasa hapo unakuwa unanifunga.
Hapo hapo tu. Jibu ni sahihi sio sahihi?
Inategemea na kitu ambacho unajitoa nacho.
Achana na yeye unategemea. Ni sahihi sio sahihi?
Unataka dada huko nje wanipige mawe?
Wewe eleza kabisa ukweli kwamba ni sahihi sio sahihi.
Mimi nadhani ni sahihi, ila inategemea na kitu ambacho natoa. Yes, kuna vitu ambavyo ukitoa
Hujanijibu jibu moja. Sijapata jibu nalolitaka.
sasa hilo sio sahihi, mimi ndo sitaki kwenda huko kwa sababu Kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mtu anaweza kukwama. Jamani, kusaidiana kupo. Hata mwanamke anaweza kukusaidia wewe, kwa sababu wewe ni binadamu, sio kwamba kila siku utaweza kukidhi vile unavyohitaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi naamini inategemea na aina ya kitu gani unajitoa kwa huyo mtu.
Okay.
Kuna vitu lazima uwe na mipaka.
Kuna unaweza ukawa umeshajitoa au haujajitoa. Hivi kama hujajitoa unaweza ukaumia?
Sasa kujitoa huko kwa aina nyingi, inategemea umejitoa
Yaani kama hujajitoa labda kwa hujajitoa kimwili, hujajitoa kifedha, kimali, unaweza ukaumia.
kuna muda ulioutoa.
Sasa muda ni kitu cha kukuumiza.
Muda ni mali. Muda ni mali. Na Biblia inasema jifunze kukomboa wakati. Yaani wakati wako umebeba mafanikio yako.
Inaumiza.
Sasa wewe wakati ambao labda ulitakiwa uwe kazini, uwe kwenye biashara zako, huko tu unamridhisha mtu, labda umempeleka sehemu nzuri na nini na vitu kama hivyo, ungefanya vitu ambavyo ni vya kuzalisha mali huko. Kwa hiyo muda ni mali, yani ni mali kuliko hata hizo 1000 2000 ambazo unampa mtu. Kwa hiyo kuumia kuko pale pale.
Kwa hiyo ukiwa hujatoa pia unaweza ukawa unaumia kwa ajili ya muda.
Yeah. Muda ni mali. Huo muda inawezekana mimi pia nilikuwa na malengo yangu ningeweza kuyafikisha, lakini ule muda nimeutenga kwa